Polisi wa kutuliza ghasia wametumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, na miji mingine leo Jumanne, wakati wanaharakati na kundi la vijana wakiitisha maandamano zaidi ya kuipinga serikali ya Rais William Ruto. Waandishi wa habari wa shirika la AFP wameshuhudia mapema leo wingu la moshi ya gesi ya kutoa machozi katika barabara kuu katikati ya jiji la Nairobi kabla ya mchana wa leo, ambapo polisi wa kutuliza ghasia waliokuwa wamevalia kofia za chuma walionekana wakirandaranda tangu asubuhi wakijaribu kuwazuia waandamanaji ambao walikuwa wakisanyika kila dakika ilipokuwa ikisonga. Katika mji wa Mombasa, pwani ya Kenya, waandamanaji hao walikuwa wamebeba matawi ya miti na wengine katika mji wa Kisumu uliopo pembezoni mwa ziwa Victoria. Kusini magharibi mwa nchi hiyo kuliko na mji wa Migori, waandamanaji walishuhudiwa wakichoma moto matairi barabarani. Wafuasi kwenye maandamano hayo yasiyo na kiongozi na ambayo kwa kiasi kikubwa yanaratibiwa kupitia mitandao ya kijamii wamekataa miito ya majadiliano iliyotolewa na Rais William Ruto hata baada ya kutupilia mbali mswada wa fedha uliochochea maandamano hayo. Makumi ya raia wameuawa kwenye maandamano hayo huku pia kukishuhudiwa makabiliano baina ya polisi na waandamanaji tangu Juni tarehe 18, ambapo wengi miongoni mwao walipigwa risasi na polisi kwenye maandamano yaliyofanyika Jumanne iliyopita, wakati baadhi ya waandamanaji walipojaribu kuvamia jengo la bunge ili kuwazuia wabunge kutoidhinisha mswada huo uliokuwa na mapendekezo ya kuongeza kodi. Kevin Sewe, Mwanzo TV.